Kati ya mchungaji na nani ambaye ana jina? Eh? Kati ya mchungaji na huyo anayejiuza nani ana jina?
Awalipe watoto hela za watu na aondoke hapa mtaani. Hatumtaki. Mtumishi, tuna hasira kali. Tuna viongozi, tumeheshimu viongozi, lakini tumeamua kuingia kama sisi sasa wananchi. Tulia mtumishi, wewe ni tapeli. Usonge kitu yote.
Anasema mtumishi alipatana nao shilingi 50,000 na wenzake wakapatana naye shilingi 50,000 50. Wanaume walikuwa watatu pamoja na mtumishi, na wao mabinti walikuwa watatu.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Likiriwa uliopo kata ya Lemara ni jijini Arusha. Leo tumekuja kuripoti moja ya taarifa ya kushangaza kidogo na taarifa ambayo imezua taharuki mtaani hapa baada ya mtumishi mmoja kukutwa akiwa na mabinti watatu. Inaeleza kwamba mabinti hawa, mtumishi pamoja na wenzake hawa wawili, amewachukua maeneo ya, kuna maeneo hapa Arusha yanaitwa Shivers ama Kaloleni. Maeneo hayo ni maarufu sana kwa biashara hizo za wadada poa. Baada ya kuwachukua mabinti hao katika eneo hilo la Kaloleni, waliwaleta katika eneo hili ambako ndiko anaishi mtumishi, wakiwa jumla wako sita. Wakaingia kwa mtumishi hapo, nadhani walikubaliana kwamba wakishamaliza hiyo biashara basi watakuwa wanalipana kiasi cha shilingi 50,000 50,000 kwa kila binti ambaye amefanya hiyo biashara pamoja na hao wanaume akiwemo huyo mtumishi. Lakini kilichoendelea hapo ni kwamba majira ya asubuhi mabinti hao wakawa sasa wanahitaji ujira wao, ama wanahitaji kile ambacho walikistahili kukipata baada ya makubaliano kwamba wangelipana. Hiyo isingekuwa tatizo, lakini baada ya hapo vurugu zikatokea, wakakataa kuwalipa fedha zao. Kilichofanyika, mmoja wa mabinti ambao ndio wale wanafanya biashara hiyo ya kujiuza akatoka nje ya geti hapa akaanza kupiga kelele. Watu wakajaa, majirani mbalimbali kufika, wakaeleza kwamba mtumishi pamoja na wenzake wameshindwa kulipa shilingi 50,000 ambao wamekubaliana. Taharuki ikawa kubwa, lakini baadaye watu wakaanza kama kupigana hivi, mtumishi akachukua sururu, lakini wananchi kwa sababu walikuwa pia wanajihami, ikabidi vurugu za hapa na pale zijitokeze. Baadaye mwenyekiti wa mtaa akafika pamoja na wajumbe na polisi wakapigiwa simu wakafika eneo hili na kuondoka na mtumishi pamoja na hao mabinti na wenzake. Inaeleza kwamba wananchi wengi wamechoka na tabia za mtumishi katika eneo hili. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa mtaa amesema kwamba endapo hata kama mtumishi ataachiwa polisi kwa sababu amepelekwa polisi, akirudi hapa katika mtaa wake hamuhitaji, kwa sababu katika eneo hili kumekuwepo na tabia za malalamiko kuhusiana na mtumishi huyo.
Acha nyumba ya watu, acheni nyumba ya watu, toa ujinga. Acheni nyumba ya watu. Anayepiga nataka kumuona. Anayepiga nani? Nani anapiga?
Unaona kudhalilishwa. Huyu jamaa amenipiga jiwe.
Nataka nani anaipiga?
Amenipiga jiwe.
Nani anapiga?
Unaona huyu jamaa amenipiga.
Usipige nyumba ya watu.
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Nyumba ya watu usipige.
Unaona anavyodhalilishwa. Unaona amenipiga jiwe huyu jamaa.
Usipige nyumba ya watu.
Na yule Msambaa.
Unaongea uongo.
Sasa Msambaa.
Hawa vijana
Subirini hapa. Hebu subirini. Yuko wapi huyo mwingine? Yule mwingine yuko wapi?
mwambie aje.
Msambaa yule pale. Yuko wapi huyo mwingine?
Njoo.
Huyo mwingine huyu ndo amenipiga huyu. Huyu hapa.
Kiongozi kateleza mwenyewe.
Piga.
Huyu ndo amenipiga jiwe.
Sijampiga, muulize wote.
Huyu ndo amenirushia mawe.
Hajapigwa. Nani kakupiga? Umeteleza mlangoni. Umeteleza mlangoni ukajipiga usoni hapo.
Huyu ndo amenipiga jiwe.
Hajakupiga.
Eh?
Wewe ndio nani kakupiga wewe?
Shida ni kwamba unasikia, nilikuwa na marafiki zangu nimekutana nao, wakawa na wasichana wao. Walivyokuwa na wasichana wao, wakaniambia rafiki yetu, sisi kumekucha, tunaomba tulale pale asubuhi tuondoke. Nikamwambia basi haina shida. Wale wadada kumbe ni madanguro wanajiuzaga wapi Shivers. Wakaja nao. Asubuhi wale jamaa walipoondoka nao wawili wakabaki. Walipobaki wale wawili wakaenda kukusanya Devatoyo, akiwepo Devatoyo moja Msambaa na mwingine huyo hapo. Kilichofanyika hapa, umeelewa vizuri? Wakasema mtumishi ndo amebeba wanawake. Nikaambia mimi wanawake sijabeba, walikuwa na watu wao wanataka kunibebesha vitu ambavyo sijui. Sasa sijakaa sawa, tayari madevato washakuja hapa kufanya vurugu, wamesharusha mawe, unaona mpaka wamenijeruhi hivi.
Hao wanawake wamekufikaje kwako?
Hawa wanawake wamefika kupitia marafiki zangu.
Na kwa nini wakaja kwako sio sehemu nyingine?
Wamekuja kwangu kwa sababu ilikuwa ni asubuhi na wale rafiki zangu walikuja kunitembelea mimi. Kwa wao wakawa wako nao kule mjini. Kwa hiyo ikabidi mimi nije nao mpaka nyumbani.
Kwa nini ukaja nao? Yaani kwa nini usingaja?
Mimi sikuwa na taarifa walioniambia kwamba wao asubuhi wanafanyaje? Wanaondoka, na kweli asubuhi wakawa wameondoka, baadaye tena wakarudi wakidai kwamba walikuwa wamekuja kujiuza. Nikaambia sasa mimi hizo biashara sifanyi.
Kwa nini wamepigwa?
Hakuna aliyewapiga isipokuwa hawa dada. Mmoja alianza kufanya vurugu akirusha mawe, ikabidi mimi nisimame kumtoa wapi? Nje. Baada ya kumtoa nje, wale madevatoyo wakaja sasa kama wapambe wa hao wadada. Nikamwambiaje, hata kama kweli mmefanya jambo hili, mmekubaliana na hayo makubaliano, mimi sikuwepo, kwa nini mnarusha mawe hapa nyumbani? Sasa wale watu wa mtaani wale,
Kusaga bwana, nikwambie ukweli. Mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa mtaa huu wa Ilkiroa. Mtumishi hapa tulikuwa tuko kwenye kazi tu za kawaida.
naona mpaka anakuja kunijeruhi.
Tulikuwa kwenye kazi za kawaida. Sasa tulipokuwa kwenye kazi za kawaida huku mtaani kuangalia hali ya usalama, tukasikia kelele. Baada ya kuja hapa tukakuta mabinti watatu. Mmoja wanasema mtumishi alipatana naye na wengine wawili marafiki zake. Waliwachukua usiku picnic wakawaleta hapa. Sasa wakakataa kuwalipa pesa.
Leo jamani, sambala nipiga mawe mimi hivi.
Walipokataa kuwalipa hela, basi mtumishi akaanza kumpiga mmoja, wakaanza kupiga kelele.
Unanirushia jiwe hivi? Tajua.
Wakati sisi tupo mtaani pamoja na mwenyekiti na wajumbe wenzangu, ndo tukaendelea kusikia hizi kelele. Tulipofika hapa tukakuta mabinti ambao pia tuna ushahidi wa klipu ambazo tumewarekodi. Wanasema mtumishi alipatana nao shilingi 50,000 na wenzake wakapatana naye shilingi 50,000 50. Wanaume walikuwa watatu pamoja na mtumishi, na wao mabinti walikuwa watatu. Kwa hiyo wanachokidai wanataka fedha zao. Kuna baadhi ya mashuhuda pia hapa ukiwauliza kwenye huu mtaa wa Ilkiroa atakwambia, na wanasema mtumishi ni tabia yake. Yaani mtumishi ni tabia yake kuleta wanawake hapa, na amefukuza mke kwa sababu hiyo. Wapo huyu mama ni wenye nyumba.
Yaani nyumba hii hapa ni ya kwetu. Huyu ni mtumishi, lakini mtumishi ameshatuchosha. Wanawake anabadilisha kila siku, wanawake wanakuja wanasema wamerushwa na hela. Kwa hiyo tunachokihitaji tu aondoke, maana amezidi. Hakuna sababu ya mtu kukaa naye katika mazingira. Kwanza angalia kulivyo kuchafu. Hasa hata wanawake si wamfanyia hata usafi. Kila siku anabadilisha wanawake. Hao wanawake wanatukera kwa sababu wanagonga hodi kwenye milango yetu, tuonyesheni balozi, tuonyesheni mwenyekiti, tumerushwa. Mmerushwa na nani? Na mtumishi. Wamepatana 50,000.
Mimi na hapa mbele za Mungu na nasema mbele za Mungu na watu wote wanasikia.
Wewe unaitwa mtumishi nani?
Mimi naitwa Moses.
Mtumishi Moses.
Iko hivi.
Wa kanisa gani?
Mimi sina kanisa.
Lakini mtumishi.
Ni mtumishi, mimi sina kanisa. Sasa nasema ukweli. Hawa wadada ambao wanadai kwamba mimi nilipatana nao, iko hivi. Mimi sijapatana na mdada yoyote. Kwanza hawa dada mimi nilikuwa siwajui. Ila kuna rafiki zangu nilikuwa nao wawili. Wale watu wale marafiki zangu wao ndio walikuwa wote. Mimi nilikuwa nimepaki gari, niporudi wakaniambia bwana, sisi tuna wenzetu, ila sasa hivi kumekucha, tunatakiwa twende wapi? Mmoja anakaa Morombo, huyo rafiki yangu, mwingine anakaa huko Duka Bovu, mmoja anakaa Duka Bovu. Wakaniambia kwa sababu ni asubuhi hatuwezi pata usafiri.
Mlikutana naye wapi?
Nimekutana nao mjini. Mjini maeneo ya Afrikana pale. Nikaambiaje, kwa kuwa ni asubuhi twende ili ninyi asubuhi mfanyaje muondoke. Ndio kuja nao. Ilipofika asubuhi, mmoja ile saa 12, mmoja hata hakukaa, akaondoka na mwanamke wake. Hawa dada wawili wakabaki. Walivyobaki, mmoja ni yule rafiki yangu mwingine, yule wa Morombo. Umeelewa vizuri? Baadaye sasa, baada ya hapo nikaona huyu mwenzangu anazozana na mwenzake. Nikamwambia jamani, shida ni nini? Mbona mnapigia kelele hapa nyumbani kwangu? Kwa nini mnapigia kelele hapa nyumbani kwangu? Umeelewa vizuri? Baada ya hapo wakatoka nje wote wakiwa ngapi? Watatu. Watatu. Walivyotoka nje baada ya kuwa wamepigizana kelele pale sebuleni, nikamwambia jamani, hapa ni nyumbani kwangu. Hizo kelele haifai kupigana kelele, mkamalizane huko ndani. Wakafungua mlango Wakaondoka. Walivyoondoka mimi nikalala zangu. Nilivyolala nashangaa. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri?
Nilikuja na huyo kaka tumekubaliana 50,000. Tumefika huku pamekucha asubuhi, mimi namwambia nataka niondoke nipe hela yangu. Ananiambia subiri. Nikamwambia nisubiri, nataka nimwahi mtoto wangu. Akaniambia hivi, ngoja tukawatafutie bodaboda. Nikamwambia nilipe hela yangu, mimi nitaenda kutafuta bodaboda mwenyewe. Akasema subiri. Yule mwenzake akaanza kumwambia ujinga gani, wakae mpaka saa 8 tuwapeleke. Ule mwenzangu akamwambia hivi, sisi tuna majukumu mengine, sisi tunataka tuondoke. Akasema hivi, muondoke amkae mpaka saa 8. Tukamwambia sisi hatukai. Huyo mmoja akatoka akaenda akasema anaenda kutafuta bodaboda, akwenda kutafuta bodaboda. Sisi tukatoka tukaenda kutafuta bodaboda, tukarudi tukamwambia tulipe hela yetu tuondoke. Wakasema hivi, hatuwezi kufanyaje kuwalipa. Kwani mimi ndo nililala na wewe? Nikamwambia kama kulala na wewe na mimi ninachotaka ni nini? Ni hela, mpigie huyo simu mwenzako. Kumbe ameshampigia mwenzake akamwambia usirudi. Haya. Nikamwambia hivi, mpigie mwenzako. Akakataa kumpigia, ndo kuanza kunishambulia na kuanza kunipiga, akachukua rungu ndani akaanza kunibonda nayo. Alivyoanza kunipiga, nikamwambia kwa nini unanipiga? Akaanza kuninyonga. Akaniambia kwa nini nilikubaliana na wewe nini? Mimi nikasema ngoja nijitetee, ndo kuanza kupiga ukunga, watu wakajaa. Na mimi nikawa namrushia mawe kwa sababu naona kama anataka kunifanyaje, kuniua, maana ameniambia nakuua, tugawane majengo. Wewe uende, mimi niende magereza, wewe uende, mimi niende Kisongo. Nikamwambia utanipiga kwa sababu gani na nadai haki yangu? Akaanza kunipiga mpaka huko nje akanizalilisha, ndo watu wakajaa. Ni hayo tu. Mtumishi ni huyo mfupi na huyo mwenzake huyo mrefu, mimi ndo nililala naye. Alala mtumishi ni yule mweupe kule. Tulipatana 50,000. Hajanilipa hela. Kwa hapo tu utanisamee, mimi sitaweza kukujibu hayo, mwambie tu anilipe hela yangu.
Mtumishi mimi nimetoka naye kutoka pikniki mpaka tukaja hapa. Nimelala naye akati yuko juu yangu, nikamwambia kaka, hivi unajua bei yangu? Akaniambia dada, mimi sio mjinga, nimekutoa kule na kuleta mpaka hapa, najua natakiwa nikulipe. Nimetoka naye kule mpaka nimefika hapa. Yaani tumelala asubuhi tunataka kutoka, akatuambia. Kwanza nikamwambia huyu hapa tuondoke, akaniambia tusiondoke, amesema mpaka tusubiri mpaka saa moja moja. Saa 1 sisi tukapita mpaka saa 2. Saa 2 ilipofika tukatoka tukaoga tukatoka tukamwambia sasa sisi tunataka tuondoke. Akatuambia mnaondoka mnaenda wapi saa hizi? Kaeni mpaka saa 8. Tukamwambia sasa saa 8 hatuwezi kukaa, tuna majukumu yetu. Tulipeni sisi hela zetu tufanyaje tuondoke. Akamwambia mwenzake atafute pikipiki. Mwenzake anaenda kutafuta pikipiki, anamwambia utapatia wapi pikipiki kwenye huu mtaa? Kwenye huu mtaa mnaga pikipiki. Basi yule mwenzake akatoka. Nikamwambia udarini tunapoteza muda hapa. Tufanye tumwangalie, kumwangalia kule kwenye bodaboda hayupo. Ziko bodaboda tu. Tukarudi. Nikamwambia tukarudi tukamkuta huyu kaka. Tukamwambia jamani tunaomba basi mtulipe nani tuondoke, tulipe hela zetu tuondoke. Akatuambia ameshatafuta pikipiki, tukamwambia yeye pikipiki tumeshatafuta. Akatuambia sasa waleteni hiyo pikipiki leteni tuongee nayo. Nikamwambia sawa, pikipiki hizi hapa. Wakaambia shilingi ngapi? Wakasema shilingi 7,000. Shilingi 7,000 eh. Mimi silipi hizo hela. Tukamwambia basi kama shida ni hutaki kulipia nauli ya kurudi nyumbani, basi sisi tulipe hiyo haki yetu, sisi kwenye haki yetu tutalipa usafiri wenyewe. Basi hapo ndo fujo ilipoanzia na ugomvi na kuanza kumpiga huyu dada na kukimbizana. Baada tulivyoona huyu dada anaonewa akakimbia mpaka kule nje, amemkimbiza na majirani wako mashahidi wameona. Amempiga huyu dada na mpaka ametaka kumuumiza. Ni mtu amemtetea kwa kumnyang'anya ile fimbo aliyokuwa anampiga nayo ile rungu. Basi baada ya kuona ametushambulia vile na sisi tukaona tukafanya na sisi ndo tukaanza kurusha mawe. Lakini yeye ameanza kwa kufanyaje? Kwa kutushambulia. Na sisi tumemuomba mara kumuomba ni mara mbili mbili tunarudia kumuomba. Jamani tunaomba utulipe. Anatuzingua. Sisi basi kutuzingua ndio hivyo. Ndio hivyo.
Kwa nini hamchukuagi hela kabla?
Mimi kama mimi of course nimemuomba nipe basi hela yangu. Amenikatalia, ameniambia kwamba hamna shida, mimi niko hapa, mimi ni mtu mzima, nimekuchukua kutoka kule mpaka kuleta hapa, najua lazima nitakulipa. Na unajua bei yangu, hamna shida, mimi lazima nitakulipa.
Na ni mara kwanza kulala na mtumishi?
Na ndo mara yangu ya kwanza sijawahi kumuona tena, na anakana anasema anijui. Tumekutana mimi na yeye, mimi nimemwambia mimi unazijua bei zangu, amekataa, amesema yeye anazijua bei zangu. Sasa asubuhi naamka unanilipa yeye shilingi ngapi? Ananiambia, nikamwambia shilingi 50,000. 50,000 ndo naikataa, mimi sijakubaliana na hiyo bei. Na wakati ananipanda juu namwambia bei zangu nazijua, ananiambia hamna shida, mimi sio chizi, nimekutoa kule nimekuleta paka hapa, najua lazima nikulipe. Sasa si ninatakiwa kumwambia bei ninayotaka. Na ndo bei yangu nimemtajia na ananikatalia saa hizi asubuhi na kutuletea fujo.
Amekufanya na wewe mpaka asubuhi.
Ama tumefanya mapenzi tukatoka, hawezi kunifanya mimi mpaka asubuhi. Tumefanya mapenzi tukatoka, akaja akalala kwenye kochi, ndio hivyo.
Ndio hivyo, yani bei ndio siku mzima 50,000. Ndio 50,000. Mimi siwezi kuongea tena zaidi ya hapo jamani. Mimi naongea. Yaani mimi na yeye tulivyokubaliana bei yetu ni shilingi 50,000. Kwa huo muda tulokutana, kwa huo muda nilokutana naye nimekubaliana shilingi 50,000 na ameridhika.
Mlikutana naye saa ngapi?
Saa 10 alfajiri, lakini aliridhika.
Alfajiri. Kwa sasa nini kinafanyika? Kwa sababu sasa amekataa kulipa.
Yeye tulipe hela zetu, na kama hata mimi ninachotaka tu ni kwamba atulipe hela zetu. Ni hatari ndio tunajua, lakini sasa yeye ndio hivyo sasa imeshatokea ni kwamba atulipe, sisi tulikuwa tutaki hata yote afikie huko, atulipe tu tutembee na maisha yetu na yeye atembee maisha yake.
Kusaga, hakuna interview ya mtu anajifunika nini? Mimi nishavuliwa nguo. Kati ya mchungaji na nani ambaye ana jina? Eh? Kati ya mchungaji na huyo anayejiuza nani ana jina? Eh? Anayezalilika ni nani? Si mchungaji? Nimeogopa kuzalilika. Eh?
Unampiga mtoto wa watu makofi.
Wa.
Umekuta unampiga mtoto wa watu makofi mtumishi. Anampiga mtoto wa watu, kamkaba kabisa mtoto wa watu anampiga na fimbo. Shahidi yule mama nikashika fimbo, anamtandika mtoto wa watu mtumishi. Na akamtumia mtoto wa watu. Mtumishi kamtumia mtoto wa watu na asubuhi malipo yake ni fimbo, anamwadhibu mtoto wa watu, mwili umeoza. Mtumishi huyu tunasema hivi, hapa mtaani kwanza tukutaki, unatuharibia watoto. Kuna mtoto anakaa jirani hapo, mtoto nimempeleleza, mtumishi amtongoza mpaka mtoto. Kwa mtumishi hatukutaki. Tulia bwana. Mtumishi hapa mtaani hatukutaki.
Sasa Kusaga, hii ni interview.
Mtumishi hatukutaki mtaani kwa sababu huwezi kwenda Shiva wao wafanya biashara watoto wa watu. Wao kazini wale kama kazi nyingine. Hata serikali inakataza akiwa anafanya kazi. Lakini anawanyanyasa watoto wa watu, anawachukua, anakuja wengine anawarusha, wengine anawapiga watoto wa watu hapa. Kwa mtumishi sisi mtaani kwetu hatukutaki tena. Hatumtaki mtumishi mtaani. Tutamuumiza. Nilimkuta muda huo yule dada yuko nje kashika fimbo anamtandika yule mdada wa watu fimbo za kutosha. Nikamvunia, ndo mtumishi nikamuomba aingie ndani kwa sababu hajizalilisha nje na ni mtumishi. Mimi ndo nilimwambia mtumishi ingia ndani, nikamuingiza ndani. Baadaye tukamfungia geti. Mtumishi anatia aibu, hatumtaki sisi, hatutaki. Sijui kanisa lake kanisa kitapeli, sisi hatutaki kanisa kijinga. Kanisa la kuzini. Kanisa la kuzini ndo kanisa lake huyu. Hatumtaki sisi. Sisi hatumtaki kwetu mtaani. Tabia anofanya mpaka watoto wadogo wanawatongoza mtaani wakichota maji. Hatumtaki. Mpaka watoto wadogo wanaenda kuwatongoza wakienda kuchota maji mchemu. Anawasubiria hapo. Tunataka tumuumize mpaka tabia yake imezidi mpaka analeta watoto wa watu huko anawaleta hapa. Tukaona sasa imeisha kero tu, hatutaki. Mtumishi hatukutaki, tunaomba uondoke mtaani kwetu. Nimemaliza mheshimiwa mtangazaji. Hatumtaki mtumishi mtaani kwetu. Awalipe watoto hela za watu, lakini serikali awalipe watoto hela za watu na aondoke hapa mtaani. Hatumtaki mtumishi. Tuna hasira kali. Tuna viongozi, tumeheshimu viongozi, lakini tumeamua kuingia kama sisi sasa wananchi. Tulia mtumishi, wewe ni tapeli. Usonge kitu yote. Hatumtaki sisi. Huyo ametudhalilisha sisi, inatosha. Tumechoka sasa. Tumechoka, tumtaki, wewe ni tapeli. Dada mmoja karushwa, kaja yule pale dada, umemrusha dada wa watu. Watoto wale wakienda mtoni, tunaogopa watoto tusiwatume mtoni kwa tabia zako mbaya. Hatumtaki mwenyekiti.
Wote hao wanaonikataa, umenielewa? Wote wanaonikataa, wote wanaosema kwamba mtumishi, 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 wote wanaonikataa, kuna mtu hata mmoja ananifahamu? Aliwahi hata kukata nyumbani kwangu au nikakaa naye meza moja? Hawa watu, tabia ya watu kama hawa kupambia vitu, hili ni jambo la kawaida. Nisikilize Kusaga, mimi sio mtumishi wa kwanza kudhalilishwa hivi kwenye hii dunia, na kama ni uovu, mimi sio mtumishi wa kwanza kufanya kukosea kwenye dunia, si ndivyo? Umeelewa vizuri? Na hapa nimeshajeruhiwa mawe. Unajiuliza hawa walikuwa naubia na hawa dada? Hao wao ndo wanawauza hao wadada?
Lakini wadada wamepiga kelele.
Hawajapiga, iko hivi. Paka huyo dada anayesema amepigwa, unajua alifanyaje? Baada ya mwenzake kwenda, sio alikuwa ameenda M-Pesa, sio ameenda kutafuta pesa, akachukulia kwamba yule rafiki yake amemtoroka. Kwa akaanza kufanya vurugu kwamba pige gari mawe. Nikamwambia sasa, dada, unapigaje gari mawe? Mimi ndio nimekuleta hapa. Umeelewa vizuri? Anachokiongea huyu dada kwamba ameelewana na jamaa yake ni sahihi, kwa sababu mimi sikuwepo wakati naelewana. Hajakosea. Huyu dada hajakosea, kwa sababu mimi Nimeitwa
Tutulie, tuangalie sasa hili jambo tunalimaliza vipi. Sawa? Wananchi tunaomba utulivu. Mtumishi tunaomba pia na wewe utulie. Wananchi wanasema walishika mawe kwa sababu na wewe ulishika sururu, ndo wanavyosema. Kwa hiyo wananchi tunaomba mtulie. Mtumishi usishike silaha, wananchi msishike silaha. Viongozi tuko hapa, ili jambo tutalimaliza. Sawa? Na hili jambo kama wananchi mlivyolisema kwamba mtaa wenu hamtaki madanguro, tutalishughulikia kwa sababu mmetupa hiyo dhamana. Tutasimamia tuhakikishe mtaa wenu unakuwa salama. Sawa jamani? Kwa hiyo tunaomba utulivu. Kwa hali ambayo tumeikuta hapa, hauwezi kuitofautisha na danguro. Na ukiwauliza majirani wa maeneo haya wengi wanasema hii ni tabia ya mtumishi muda mrefu. Mwenye nyumba anazungumza anasema hii ni tabia ya mtumishi. Mtumishi yeye anadai labda huenda anasingiziwa. Mimi mwenyewe ni mtumishi wa Mungu. Sawa, mimi mwenyewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ninapokutana na hali kama hii watumishi wa Mungu wanayofanya, inatuumiza, inatudhalilisha. Sawa? Na sio kitu cha kufumbia macho. Sawa? Kwa tafsiri iliyopo hii nyumba ni kama danguro. Japo hakuna sheria inamzuia mtu kupokea mgeni, lakini kwa tafsiri ya hawa mabinti walichukuliwa usiku, na kuna wenzao walikuja wakazungumza pia kama mashahidi. Walichukuliwa usiku wakiahidiwa kulipwa shilingi 50,000 50. Ilipofika asubuhi wakataka kuondoka, wakaambiwa mkae mpaka saa 8. Mmoja akasema nina mtoto, natakiwa kwenda kumhudumia mtoto. Hapo ndo sintafahamu ilipoanza. Tumejuaje sisi kama viongozi? Tumejua hili jambo baada ya wananchi kutupa taarifa kwamba kuna kelele humu ndani na kuna mtu anapigwa. Baada ya sisi kufika, hawa mabinti ndo wakajieleza kwamba wao wanapatikana maeneo ya picnic na wanafanya biashara hiyo ya kujiuza, na ndio hali mpaka sasa hivi unaiona iko hivi. Kutoka na sururu, kutoka na sururu.
Ili jiwe imerushwa nani? Alirusha jiwe nani?
Sawa. Wakarusha mawe. Alitoka na sururu, wananchi wakarusha mawe.
Nani amerusha masufuria nje? Nani amerusha masufuria nje? Masufuria amerusha Msambaa na nipiga nayo.
Haya ndio tutamtafuta.
Ameyachukua ndani. Msambaa ameingia ndani akachukua masufuria. Akaanza kunirushia. Msambaa mfupi ameingia ndani ndo ameondoka na simu yangu.
Hajaingia ndani.
Hizo sufuria zimetoka wapi?
Hajaingia ndani. Hajaingia.
Hizo sufuria zimetoka wapi? Wamemwaga sufuria. Naona hizi sufuria hapa. Ana vitunguu. Siseme tu kwamba tupe 50,000 tupe. Ishatokea wote tuna nini?
Haya tufanyeje?
Tuna makosa. Tumalize hili. Hii fedha iliyopo muondoke.
Haya, chukueni dada, chukua hiyo hela.
Hiyo hela
Wapi mpe? Ataenda kumgaia mwenzake. Chukua tu dada hiyo. Haya, shika. Haya.
Huyu sasa wameachana na huyu. Huyu sasa na yule mwingine.
Tushamaliza.
Tumeshamaliza.
Tushamaliza. Ni udhalilishaji ishatokea.
Tulikubaliana 20, umenielewa? Mimi nikaenda kutoa hela.
Huyu kaka amenipiga, atakuwa nipe hela matibabu na alishaambiwa anipe hela matibabu.
Msitake tena na wote mmezalisha.
Naitwa Albert Joseph Kilembu, ndo mwenyekiti wa mtaa wa Ilikiroa kata hii ya Lemara. Saa 3:30 palitokea hamaki kwamba nimepata taarifa kwamba kulikuwa kuna fujo inaendelea sehemu hii hapa. Baada ya kufika eneo hili nikaja nikakuta ni mabinti ambao siwafahamu, ila muhusika wa nyumba nimemkuta na yeye pamoja wakiwa wote. Lakini baada ya kuuliza shida ni nini, nikaambiwa kwamba mabinti wale wanadai pesa. Nikauliza pesa ya nini? Wakaanza kunielezea kwamba wao wanajiuza Shivers. Baada ya wao kujiuza, au mabwana walikuwa wako watatu wakiwa wanajeshi wawili pamoja na huyu ambaye ni mtumishi. Kwa mtaani tunamfahamu kama mtumishi. Lakini leo sasa tumekutana na kitu ambacho ni cha ajabu kidogo, hata na mimi kwenye moyo wangu ametoka kabisa. Kwa hiyo baada ya kuuliza wakanipa maelezo kwamba ni kweli walichukuliwa jana usiku wakiwa mabwana wako watatu. Baada ya kuwaleta hapa wakalala vizuri, lakini asubuhi wawili wakawa wameondoka, akawa amebaki mtumishi mwenyewe. Sasa purukushani imekuja kutokea baada ya hawa dada kudai pesa yao ambao walikubaliana jana usiku, wamelala na hawa watu waje walipwe asubuhi. Sasa hapo ndo fujo ilipoanzia. Lakini kusababisha yote mpaka kufika sisi hapa ni baada ya kusikia kwamba kuna mawe yalikuwa yanarushwa pamoja na kwamba wengine wameumia. Sasa sisi kama mtaa tukishaona jambo kama hilo hatuwezi kulifungia macho. Kwa hiyo na jambo lolote likitoka, kama walikuwa wana biashara yao ndani wangemalizana ndani. Ila kitu ambacho Kimekuja kunishtua pia, sikujua kama walilala watatu, na ndio maana nimechukua hatua ya kuwakamata wote, kwa sababu baada ya kumhoji huyu mtumishi nikamwambia hawa watu wamefikaje hapa? Akasema mimi ni mtumishi wa Mungu, ila hawa ni watu wangu, nilikuwa nawapa huduma. Sasa nadhani huduma ambayo alikuwa anawapa nadhani ni huduma ambayo anafahamu yeye. Lakini kwa ukweli nachoshukuru kwamba wale wadada wamekuwa wawazi, wamezungumza ukweli, na ule mwingine alikuwa analia kabisa kwamba jambo ambalo wamefanyiwa sio jambo jema. Kwa mimi nilivyokuja niliwakuta mabinti watatu lakini mwanaume mmoja. Lakini kwa maelezo kwamba walikuwa wanaume watatu na mabinti watatu. Baada ya muda, baada ya kukaa, akarudi mwanaume mmoja akasema na huyu hapa ndo tulikuwa naye. Kumuuliza yule bwana akasema ni kweli na mimi nilikuwepo, ila nilikuwa nimeenda kuwatafutia pesa ya kuwalipa. Ushauri wangu kwa wao ambao wanajiita watumishi wa Mungu, wajaribu pia nao kumwogopa Mungu, kwa sababu wanapotosha jamii yetu. Haiwezekani unajiita mtumishi wa Mungu, hauwezi jua ni watu wangapi wamemwamini na akawafanyia vitendo ambao wamefanyia mabinti. Kwa hiyo watumishi wale wanaojiita watumishi wa Mungu, kama wanamuita Mungu, wamuite Mungu kweli ili kuokoa jamii yetu. Of course kanisa hajanitajia la Alpha inaitwa, nadhani wananchi wanajua, inaitwa Alpha Omega. Kwa maamuzi ya kwangu pamoja na wananchi wangu, mimi simuhitaji tena. Endapo ameenda polisi, akirudi abebe vitu vyake aondoke. Hatumuhitaji tena kwenye mtaa huu. Sasa sisi, yani kulala na wanawake angelala huko mjini, wangetafuta magesti yao walale huko, lakini sisi huku tunaishi na jamii. Ila watoto wetu watajifunza nini endapo wakiona jambo kama hilo linaendelea kwenye mtaa? Kwa maelezo, kwa sababu na mimi sikuwepo, lakini kwa maelezo baada ya kuwahoji, kila mmoja alisema wamekubaliana 50,000 kulala paka asubuhi. Ni wakati anadai fedha zake wakaanza kupigana huyu bwana. Sasa alipoanza kupiga kelele ndo jamii nzima kuna baadhi ya majirani wakahamaki kutokea, zile kelele zikazidi, nadhani akatoka paka nje ya geti na kuanza kurusha mawe, ndo watu wakakusanyika kuja kuangalia jambo gani linaendelea, na mimi ndo nikapata taarifa wakati huo.